Mahakama Kuu ya Tanzania imeliamuru gazeti la The Citizen kumlipa fidia shilingi bilioni 2 aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Mchechu kwa kuchapisha habari zilizomshushia hadhi. Hukumu hiyo imetolewa hii leo Machi 3, 2023 na Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam. Imeelezwa kuwa gazeti hilo lilichapisha taarifa ambazo zilimtuhumu Mchechu juu ya matumizi mabaya ya fedha za umma na kutumia maneno yaliyoshusha hadhi yake, huku akidai walinukuu maneno ya aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa akizindua mradi wa nyumba za NHC zilizopo Dodoma mwaka 2017.
Malalamiko yalikuwa dhidi ya gazeti ya The Citizen na malalamiko yalikuwa yanatolewa na Bwana Nehemia Kiando Mchechu, wengi mnamfahamu, ni mtu ambaye anafahamika, ni public figure, na malalamiko yalikuwa yamelenga kusema kwamba yamemshushia hadhi, na yalianza siku moja huko Dodoma, wakati utawala uliopita wa Rais John Joseph Pombe Magufuli alipokuwa anazindua mradi, aliongea maneno fulani hivi ambayo hayakutoa kikamilifu yale yote ambayo yaliandikwa kwenye gazeti. Kwa hiyo gazeti la The Citizen wakaongeza maneno fulani kwenye lile gazeti. Nafikiri wengi mtakuwa mnalijua, wengi mliona hiyo kitu ilitokea kwenye mtandao. Sasa baada ya yale maneno, Nehemia Kiando Mchechu akaona kwamba amemshushia hadhi kwenye macho ya Watanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo akaamua kuja mahakamani kulalamika. Tunashukuru Mungu, mahakama imeona ni kweli kulikuwa na kosa limefanywa na gazeti la The Citizen na wakaamua kutoa awadi ya shilingi bilioni 2, alipwe bilioni 2 na pia alipwe general damage kiasi cha shilingi milioni 500, lakini pia wanatakiwa wa apologize na kutoa ile statement kwenye jamii, kwenye gazeti lile lile na la The Citizen front page.
Na ni maneno gani hayo ambayo yalikuwa yanaonyesha?
Sasa maneno ni mengi, kuna allegations nyingi ambazo zimesomwa kwenye judgment na ambazo zimelalamikiwa, lakini moja ya lalamiko kubwa lilikuwa ni kwenye ile front page ya gazeti la The Citizen waliandika kwamba huyu mtu amekuwa sacked. Neno lililoandikwa pale lilikuwa ni sacked. Sacked maana yake mtu yuko fired, na mtu ukiwa fired maana yake kama kuna allegations zilitokea maana yake ni za kweli, lakini at that point wakati wanaandika hilo gazeti huyu mtu hakuwa fired, alikuwa suspended. Kwa hiyo suspended na kuwa sacked ni vitu viwili tofauti, na mahakama imeona kweli hilo ni sahihi, na allegations nyingine nyingine ambazo zilitolewa kwenye gazeti ambazo hazikutolewa kwenye TV ya Azam ambayo walileta kama ushahidi kwamba yalitolewa kwenye TV ya Azam.
Kwa muda gani wamepewa mpaka pesa ilikamilika?
Hawajapewa muda wa lini walipe, lakini kwa kawaida huwa tunaelewa wanatakiwa kama wako tayari kulipa wanatakiwa walipe kabla hawajafanya process za kwenda kukata rufaa, ila kama wanaamua kukata rufaa basi maana yake tuna muda tena mwingine wa kuendelea kusubiri, lakini actually wanatakiwa walipe kuanzia sasa hivi.
Na vitu tulisikia wanasema 12 million per annum ni kitu gani? Okay.
Zile ni interest kwenye pesa waliotoa, kuna interest ya 12% per annum kwa kila mwaka ambao watakaa na hizo pesa toka judgment imesomwa mpaka siku watakapolipa. Kwa hiyo ni percentage ambayo watakuwa wao wanalipa kila mwaka kama hawajalipa hizo pesa.
Kwa kumalizia tu, umetaja sababu moja alisema pia waombe radhi, lakini nikisikia pale wakati hakimu anasema ni kama condition tano alizitaja, unaweza kututajia labda ukaziweka sawa?
Ndio hizo condition tano. Ya kwanza ndio ilikuwa ni hiyo, wanatakiwa waombe radhi kwenye gazeti lile lile. Ya pili, wanatakiwa wasirudie tena, yani kama vile injunction, wasirudie tena kumpublish huyu mtu kwa kumtukana au kumshushia hadhi. Lakini tatu, wanatakiwa walipe shilingi bilioni 2 kama sehemu ya defamation. Alafu wanatakiwa walipe compensation ya milioni 500 ya general damages kama nilivyosema. Mwisho ya tano, wanatakiwa walipe gharama za kesi ambazo of course hizo nazo ni vitu ambavyo tunatakiwa turudi mahakamani kwa ajili ya assessment ya hizo gharama za kesi. Kwa hivyo ni vitu vitano.
Swali la mwisho, mlalamikaji alileta malalamiko yake lini na kesi imechukua muda gani mpaka leo kumalizika?
Malalamiko kwa kama nakumbuka vizuri yaliletwa mwaka jana mwanzoni, mwaka 2022 mwanzoni, kama nakumbuka vizuri, rekodi zangu ziko vizuri.
Na of course tumeshachukua almost mwaka mzima au zaidi tukiwa mahakamani mpaka leo natoa maamuzi.
Majina yako?
Na jina naitwa Aliko Mwamanenge, Aliko Hari Mwamanenge, ni wakili.
Baadaye Mchechu aliondolewa kwenye nafasi hiyo kabla ya mwezi uliopita kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa msajili wa hazina kuanzia Februari 24 mwaka huu. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.